Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mechi ya Singida Big Stars dhidi ya mnyama Simba Sport Club imemalizika. Niko na mashabiki wa Simba Sport Club. Huyu mwanangu yeye muda wote yuko na mtoto mgongoni.
Kama kawaida nilikuwa nacheza na shemeji mtu, nishampiga goli zake tatu, pointi tatu, mpira mwingi, yani mpaka unamwagika.
Mpira mwingi.
Nini kimebadilika? Mechi ya kwanza mimi nakumbuka tulikutana mimi na wewe, ilikuwa sio mechi ya kwanza, tunakutana mara nyingi, ila ilikuwa ni mechi ya Mwalimu ROBERTINHO ya kwanza, ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City. Nikuona unasema bana Chama kwani ametoka, ulikuwa miongoni mwa wale wanalalamika. Unadhani kwenye kosi ya leo na mchezo wa leo nini kimebadilika hasa?
Siku zote nimekubali kwanza kocha akajishusha. Cha kwanza mimi naongea kama shabiki wa Simba kindakindaki.
Hauna unafiki.
Naongea sina unafiki, sina unazi. Cha kwanza kocha kakubali kuingia kwenye mfumo wa Chama kwa sababu tulimpa option mbili.
Ingia kwenye mfumo wa chama
Uiache Simba, ukubali kuingia kwenye mfumo wa Chama. Kakubali kuingia kwenye mfumo wa Chama shehe.
mapema.
Angalia mwenyewe anafanya hivi. Kakubali ule mziki, kakubali.
Kakubali mziki.
Ndio nilichompendea huyo kocha. Kaja manaka alivyoenda Brazil, amerudi kamuuliza Mgunda, Mgunda anamuonesha ile mechi ya Coast. Anaambia angalia huyo mtu uliyemtoa ile dakika ilikuwa dakika 25 nilipagawa siku ile, kumbe ilikuwa dakika 33. Unaambiwa alivyoangalia klipu kocha anambia da, kumbe nilikosea. Sasa leo nawaweka wote sasa. Mtajua wenyewe. Sakho, Saido, Chama mtajua wenyewe humo ndani.
Goli la Pape Ousmane Sakho ni kama goli ambalo alifunga kwenye Confederation Cup msimu ulioisha. Ni goli la namna gani na unalionaje?
Magoli yale mara nyingi yanafungwa yakiwa tu kafu kilabu bingwa. Lakini kwa sababu watoto walikuja kizarau bila kutuheshimu Simba, Sakho kaona da, kapata hasira sasa.
Yeah. Hasira.
Na ukiangalia ndo tunaenda huko mbeleni sasa kilabu bingwa, bwana mdogo kaona acha nikunjuke tu, uwanja mzuri huu, nishindwe kujikunja kwa sababu gani shehe wangu?
Uwanja unaruhusu
Kipa mwenyewe kakaa hivi anasikilizia. Sijajua kama ataenda kumhadisia mkewe kule, lazima kamhadisie mkewe.
Ushindi wa leo unatoa taswira gani? Kwa sababu wapinzani wenu wanazidi pointi 6 kama wakishinda kesho ikiwa, lakini kama wakipoteza basi mnakuwa na tofauti ya pointi 3. Ndio tuseme Simba sasa gari limewako ndio swala la mbio za ubingwa.
Simba gari ishawaka zamani. Sema tu hapa katikati tu kunakuwa na ile michezo ya nje ya uwanja.
pale
Na sisi viongozi wetu kidogo walikaa pembeni. Ila nadhani toka mkutano umeisha huu juzi, nadhani viongozi watakaa chini watajiuliza kwani wao wanashindaje, na ndio maana nimemsikiliza leo Mangungu pale ameongea kwamba kama wao ni mabingwa basi watangaze ubingwa, lakini kama bado sio mabingwa sisi tuna imani tunaweza tukanyakua ili taji lenyewe.
kabisa.
Mechi hii inatoa taswira gani kuelekea kwenye mchezo wenu wa Klabu Bingwa Afrika?
Mechi itakayotoa taswira ni ya Jumapili kwamba timu yetu iko vipi. Kwa sababu tunakutana waliomtoa mtu. Hao walimpiga mtu.
Nje ndani.
Walitoa suluhu wakaenda kumpiga kwake.
Kwenda kumpiga.
Kwa hiyo mechi ya Jumapili ndio itatupa sisi kwamba tumekamilika sasa kwenda kucheza na Uloya na Raja na Viper.
Mwelekeo
Kwa hiyo nadhani Jumapili ndo mje muangalie burudani, kwa sababu Jumapili ni tunamwagilia moyo, tunamwagilia moyo.
Jean Baleke.
Fundi hatari yule, yule ana mikimbio yule.
sio mtu mzuri.
Yule anakuambia nipe na uwezo nikachukua 6, 7, 8 nikapunguza nikafunga mwenyewe. Sema tu ni basi tu kwamba leo mabeki walikuwa nyuma. Wewe bwana anajua.
Bana.
Hatari, kuna muda akachukua kama 6 anamleta hivi anampeleka hivi anampeleka hivi anampeleka hivi.
Akakosa hata mtu wa kumpa.
Bwana acha sasa hapo sasa hajakaa hata miezi miwili.
Fili anaitaka hiyo nafasi.
Hajakaa miezi miwili amuone Chama anapigaga vipi, Sakho anapiga vipi, Saido anaweka vipi. Wewe bwana ni hatari. Kuna watu watakimbia hapo na makipa wao watakimbia hapo, watakimbia uwanjani. Mimi nakwambia.
Okay, utofauti na kuangalia kiwango cha Jean Baleke, performance nzima ya timu Simba leo umecheza mpira mkubwa sana. Unadhani nini kimebadilika hasa?
Nadhani kocha kwanza kamuuliza kwanza Mgunda. Hivi hapa Simba, hebu niambie nani na nani tumweke. Pale Mgunda kamtajia kama kawaida. Panga hivi, panga hivi, panga hivi afu taniambia. Kocha mwenyewe kapagawa mpira uliopigwa leo. Kocha kapagawa. Kocha kapagawa anakuambia mpira wa leo rafiki yangu. Nadhani ngoja tukakae kwanza saa 4 hii tuangalie marudio.
Turudie kwenye kisimbuzi cha Azam.
Maana mimi mwenyewe si
Mnakwenda kurudia tena mechi?
Kama kawaida, yani sisi hapa huku tumekuja kukamilisha, kule nyumbani tunaenda kumalizia, kwa sababu najua kwenye TV pia wamefaidi vizuri zaidi kutokana na zile udambu udambu wa Chama na kina Shabalala wote kwa ujumla. Simba kwa kweli naikubali sana na ukubali uongozi wa Simba na pia kiongozi ambaye amechaguliwa. Tulisema siku ile kwamba aliyoleta basi, aliyomleta Manzoki apite, apite, na kweli kapita moja kwa moja.
amepita.
Simba naikubali sana, uongozi mzuri, wachezaji safi, wamepiga mpira mzuri.
Mno burudani. Najua sasa hii leo tulikuwa tunacheza kama na timu mbili, Singida na Utopolo. Yaani Singida ndio na Utopolo. Yaani hivyo kwa sababu mechi iliyocheza Singida na Utopolo sio mechi ile.
Mtu na shemeji yake. Mtu na shemeji yake huyo.
Yaani ile ilikuwa hatuna haja ya kuangalia. Ndio maana mimi nikaacha tu nikaenda na shughuli nyingine. Kwa sababu yani sasa unachukua maji kwenye kisima unaenda kumwaga baharini, kwamba unayaongezea kwamba baharini yajae machache. Sio mechi kabisa ile, kwa sababu unavyojua Singida kama mechi iliyocheza na Simba leo, wangecheza na Yanga, Yanga asingetoka, angekufa Yanga hata goli mbili.
Wanasema leo lakini na nyie mlikuwa kwamba na watu wenu tu mule ndani wachezaji.
Hakuna Simba timu kubwa sana. Simba ina uzoefu mkubwa sana kwenye mechi. Kwanza ina umiliki wa mpira mkubwa, kila kitu, washambuliaji safi, viungo safi. Kanuti jamani ni mtu mzuri. Mtu mmoja ni hatari sana Kanuti. Kanikabia huyu bwana nani? Huyu nani? Huyu Big Star nani yule?
Gomez.
Bruno Gomez.
Gomez. Gomez leo hadi kashikwa na hasira akaamua kumsukuma pasipo na kosa lolote. Kaona kila anakoenda Kanuti yupo, kila anakoenda Kanuti yupo. Jamani, Chama mtu, Chama mtu.
Wanasema kwamba Bruno alitaka kumaliza Manula.
Hapana, hana uwezo. Ila Aishi Manula kitu kimoja tu ambacho kina nani? Kipa kweli, hata golikipa hata nani kocha wake haitaidi sana kumteni, kwa sababu Aishi Manula safari hii anapoteza sana clean sheet. Yaani tumekosa sana clean sheet. Mimi nilivyoona mimi nilijua tu, yani light ningekuwa karibu au ningekuwa hata miongoni mwa wachezaji ningemwambia Aishi Manula, angalia upigaji huyo, huyo sio mtu mzuri, atavusha huo ukuta. Na kweli yani nilikuwa naongea tu hili litakuwa goli ile. Nikaona kweli goli. Na maana Aishi Manula angecheza na ule ukuta. Unajua huyu lazima anavusha, kama anavusha aangalie awai kushika nafasi yake. Lakini kweli jamaa karusha mpira, kavusha ukuta wote na mpira umeingia kambani. Aishi Manula anaruka, mpira umeshaingia kambani. Aishi Manula tu ajitahidi tu kuongeza ubunifu kwenye goli lake, walau atetee hizi clean sheet. Kapoteza muda mrefu sana clean sheet. Na namkubali sana kipa, yuko vizuri, uongozi wa Simba mzuri na wakubali sana. Najua naamini tamko la rais wetu John Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, Simba atakuja kuchukua ubingwa hapa kwa Mkapa. Huu uwanja kwa Mkapa Simba ndio inaotetea haki. Inaotetea, yani inaupaisha kimataifa. Ndio maana timu nyingi kubwa zinasema tukienda kwa Mkapa, kwa Mkapa sio pazuri, kwa sababu hawajawahi kukutana na Yanga. Hata kukutana na Yanga kwa Mkapa, Yanga anapigwa tu vizuri kama mtoto, kama timu nyingine tu za mtaani. Lakini Simba hapa timu zote zinaogopa hapa Simba kwa sababu ya hapa kwa Mkapa, kwa sababu ya Simba. Benjamin Mkapa inatisha. Simba wako vizuri sana. Nashukuru Simba ndio wamesababisha nani Tanzania tuwe kwenye ligi namba 5.
Namba 5 Afrika na 39 duniani.
Namba 5 Afrika. Bila Simba tungeshika hata nafasi ya 60 huko. Nashukuru sana.
Lakini vile kwenye ukurasa wa Privadinho ambaye ni meneja wa digital nadhani Young Africans ameposti anasema kwamba isingekuwa Simba kuwasha moto kule South Africa basi ingekuwa ligi yetu hata namba 3.
Yule Simba yule.
Hapana, hapana, hapana. Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Simba kwanza natakiwa kila mtu aiheshimu Simba kwanza.
Wale wote Simba wale msemaji wao.
Sio Yanga, sio nani, sio uongozi. Najua kwanza watu wanaiheshimu Simba, sema wanajificha, wanaangalia wataitetea timu gani. Simba ni timu kubwa sana. Mimi nasema naamini bila Simba tusingekuwa ligi namba 5 bora hata Afrika. Tusingekuwa ligi namba 5 bora bila Simba. Na lazima tungeshika nafasi ya 60 huko, ya hata 80, ila Simba makali yaliyokuwepo haya na bado yanaendelea. Mwisho wa siku tutashika hata namba 2 au namba 3 Afrika. Simba hii, Simba hii, Simba tutafika mbali.